Mwanzoni walikuwa zaidi ya 100 wanasemekana kuonyesha dalili za kuendesha, udhaifu wa viungo na kuumwa na tumbo. Kulingana na usimamizi wa hospitali ya Mukumu, 15 waliolazwa hospitalini humo wako thabiti. Aidha, sampuli zao pamoja na za maji na vyakula vyao shuleni zimechukuliwa kwa vipimo zaidi.
Hii ndio iliyokuwa taswira katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega. Wazazi wakifika shuleni mmoja baada ya mwingine kuwachukua wanao ambao ni miongoni mwa wanafunzi 111 walioripotiwa kuugua. Wanafunzi hao waliripotiwa kuanza kuhisi maumivu ya tumbo, udhaifu wa viungo na kuendesha, na 15 wamelazwa kwenye hospitali ya Mukumu, 15 kwenye hospitali ya kaunti ya Kakamega na idadi nyingine isiyojulikana kwenye hospitali ya Oasis.
111 students were taken to the provincial hospital for screening. Then 15 were found to have high temperature, therefore they were admitted for observation. Now what else has been diagnosed and found is ailing them, I'm yet to get a report.
Some had a generalized body weakness, hotness of the body, abdominal pains, and since then we have started them on treatment. We have conducted various investigations to identify their illnesses, and they have been stabilized in our wards, and currently they are all doing well.
Japo ripoti za mwanzoni zinaashiria wanafunzi hao walikuwa zaidi ya 150, usimamizi wa shule hiyo unasema kunao wanafunzi ambao waliungana na wenzao ilhali hawakuwa wagonjwa. Aidha, sampuli zao zimechukuliwa kando na zile za vyakula na maji wanayotumia shuleni ili kufanyiwa vipimo zaidi.
We have done stool tests, blood tests, and we are generally checking for sepsis or infection, as well as typhoid, amoeba, and those are the tests that we are currently carrying out.
Wanafunzi hao walirejea kutoka likizo fupi mapema juma hili, na usimamizi wa shule unahoji huenda walifika shuleni wakiwa wameathiriwa. Wazazi wote waliofika kuwachukua wanao wakidinda kuzungumzia suala hilo kwenye kamera. Alan Ochanda, KTN News.
Tunawaombea afueni ya haraka. Wakenya.